Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Natambua uwepo wa walimu zetu ambao ni mashekhe waliohudhuria katika hadhara hii, tukiongozwa na ambaye ukimtazama unapata kusoma haia yake, tabia zake ni somo, Sheikh Ali Muhyiddin hafidhahullah. Ndugu zangu, Qur'ani iliyosomwa imetukumbusha kazi ya dhikri na kazi ya Qur'an. Kazi kubwa ni kumfanya muumini, yani mtu awe na wajal. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika si vinginevyo. Adatu hasri hiyo yaonyesha kwamba mwenye imani yoyote ili ikamilike kwa ukamilifu, lazima Qur'ani ikisomwa awe na mabadiliko, na mabadiliko yenyewe ni hisia ya ajabu inayompeleka kwenye hofu ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kasema hakika si vinginevyo waumini waliokuwa na ukamilifu, lamul kamali, innamal mu'minun alladhi, ni wale ambao idha dhukira Allah, pindi akitajwa Mwenyezi Mungu kwa namna yote. Qur'ani lazima Mungu atatajwa tu. Lakini mbali na hadhara hii namna ilivyo na kiongozi wake anavyofahamika kwamba ni hadhar ambao ndani yake kuna kutajwa Mwenyezi Mungu. Akitajwa Allah basi unapata wajab. Lakini Qur'ani ikisomwa, imani uliokuwa nayo inazidi. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Lakini la tatu, wa ala rabbihim yatawakkalun. Huku mwisho anatambulisha kwamba watu wenye sifa hizo ndio waumini wa kweli, na ndio sababu Sayyid Abdul Qadir Jailani qaddasa Allahu sirrahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyompa maqam aliyompa bwana huyu, ikawa kila ukitaka kumsoma mja mwema wa Allah, na ili uwe mwema iwe vipi, lazima umsome yeye. Akataja mambo matano ambayo mtu wa tariqa anatakiwa awe nayo. Jambo la kwanza akaita salamatu sadri. Salamatu sadri ni moyo ulio salama, manake usalama wa moyo, uepukane na hasadi, kutamani neema aliyokuwa nayo fulani muondokee, usiwe nayo jambo hilo. La pili, usiwe na hikdi, chuki. La tatu, mtu lazima awe ni bashashatul wajhi, mwenye uso wa bashasha, ndio mtu wa tariqa. Ukikutana na mtu unakuwa na uso wa bashasha. Na jambo la nne akasema ni mtu kuwa na wepesi wa kutoa. Na jambo la tano akalizungumzia kujitahidi kuzuia maudhi.
Akasema inna tariqatana mabniyatun ala salamati sadri, kataja hiyo ambayo mjumuiko wake wote ni kitabu wa sunna. Salamati sadri wa bashashati alwajhi wa samahati nafsi, na uwe nafsi ambayo ni mwepesi kusamehe mambo, kuyapuuzia, kutomwekea mtu shonde na kadhalika. Kataja kwamba watu wa twarika wawe hivyo, lakini pia mwepesi wa kutoa pale panapohitajika, na kumetajwa katika aya kwamba wale ambao wana wajal, anapotajwa Mungu na imani zinazidi, ni alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Lazima mtu wa twarika awe hivyo katika kusimamisha swala, lakini wewe mwepesi kutoa, lakini kuzuia maudhi, usiwe mwepesi wa kuwaudhi watu. Kwa hiyo haya ndio msingi wa mtu kuwa katika imani iliyokuwa ya sawa sawa, na ni msingi kwa sababu ikiwa nafsi itatoharika, moyo ukatoharika kiasi hicho, rakaa mbili utakazozifanya unamshinda mtu wa rakaa 1000 ambaye moyo wake haujatakasika. Funga yako utakayofunga, ukafunga siku moja, wamzidi mtu hata aliyefunga siku 10 kama moyo wake si tahara. Nimalize na hili na yale maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia sahaba kwamba hakika Abu Bakar hajakushindeni bikathrati salati wasiyami, kwa wingi wa kuswali na kufunga. Ma sabaqakum Abu Bakrin bikathrati salati wasiyam walakin bishai'in istaqarra fi qalbihi. Abu Bakar hajakushindeni kwa wingi wa swala na wingi wa kufunga, nyi mwafunga sana, mwaswali sana, lakini ikakushindeni kwa kitu ambacho kimekita katika moyo wake. Nini hicho? Ni salamatul qalbi. Salamatul qalbi. Sisi ambao ni watu wa twarika tujitahidini sana na hili la kwanza la salamatul qalbi. Ukiwa na salamatul qalbi, dalili zake ndio hizo zilizotajwa nyingine. Unakuwa na samahatu nafsi, unakuwa na bashashatul wajhi, lakini unakuwa na badhlun nada, lakini unakuwa na kaful adha. Kwa hiyo nimeona katika hadhara hii kwa kukaribishwa hivi na slogan ilivyo na Qur'ani hii namna ilivyosomwa, basi nikaona kwamba tupite hapo na Mwenyezi Mungu atubarikie katika hili. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.